Niambia kwamba ambaye alikuwa ni mtu mkubwa, Naamani. Huyu mtu alikuwa ni jemedari, alikuwa ni mkuu, alikuwa ni hodari wa vita, na alishinda ile vita na akaletea heshima kwa Shamu. Shamu wakati mwingine ilipita kwenye kipindi cha aibu, lakini kwa mkono wake alikuwa anawapa kushinda. Lakini alikuwa ni mtu mwenye ukoma, alikuwa na shida ya ukoma. Kama hivi leo kuna wengine unaweza kuwa ni mkubwa lakini una shida mbalimbali. Ninakumbuka rais wangu ambaye tayari ni hayati, hayuko tena duniani. Wakati mwingine alizungumza maneno ambayo yalikuwa akinifurahisha. Akiwa katika misafara yake, alikuwa hapendi wananchi wakiwa wanateseka. Wakati mwingine anaposafiri anakuta wananchi wamebeba mabango. Wakati mwingine anasimama na wauliza wananchi, mnataka nini? Nakumbuka babu mmoja alikuwa anaeleza kwa sababu alikuwa na shida nyingi, alikuwa na taabu. Rais akamwambia, unataka nikufanyie nini? Hebu nieleze kero yako ni nini? Yule mtu akaeleza shida nyingi sana. Rais akasema, hata sisi tuna shida. Eleza shida moja inayowahusu watu wote. Eleza shida moja ambayo inamhusu kila mmoja, sio mambo yako. Hata sisi marais tuna shida. Nilipenda sana kauli hiyo. Yule babu alikuwa na machozi, machozi yanamdondoka kwa sababu alikuwa amedhulumiwa shamba lake, alikuwa amedhulumiwa mali yake. Yeye alijaribu kujielezea mambo yake, lakini rais akamwambia hata sisi tuna shida. Magufuli akasema hivyo kwamba hata sisi tuna shida. Eleza tabu ya watu wote, sio ya kwako mwenyewe peke yako. Hiyo kauli niliipenda sana, kwamba tunaishi chini ya jua. Ni ulimwengu ambao umeharibika, ni ulimwengu ambao una mambo machafu. Kuna mambo mengi yanatendeka chini ya jua, hata wanyama hawezi kufanya. Hivi wewe fikiria wewe una akili zako, unalala na mnyama, hiyo ni laana. Wewe una akili zako, eti wanawake kwa wanawake wanaoana, hiyo ni laana. Eti wanaume kwa wanaume wanaoana, hiyo ni laana. Kwa nini? Ni kwa sababu wanadamu walioweka chini ya jua wameharibu sheria ya Mungu, wameiasi sheria ya Mungu, wamefanya mambo yao. Mtume Paulo anafundisha kwa Warumi akisema ya kwamba walipoona wanadamu wamefanikiwa, walipoona wamekuwa na elimu kubwa, walipofanya mambo makubwa, wanapeperusha ndege angani, wametengeneza meli ziko juu ya maji, wakamusahau Mungu, wakaona Mungu haona haja nao tena. Mungu akawaacha waende na akili zao, wakafanya mambo yasiyowapasa, wakavunjiana heshima, wakabadili mambo ya asili, wakayafanya mambo ya kipumbavu, mambo yasiyostahili ambayo hata wanyama hawezi kufanya. Ni kwa sababu ulimwengu huu umeasi sheria ya Mungu, kwa sababu ya kuziacha njia za Mungu. Huyu jemedari alikuwa na ukoma, alikuwa na shida kwenye mwili wake. Ni kweli alishinda, ni kweli alikuwa hodari, alikuwa hodari wa vita, alipigana vita, alileta heshima katika nchi ya Shamu, lakini alikuwa na tatizo la ukoma. Yamkini hata wewe unanisikia, ni kweli unaheshimiwa, ni kweli unasujudiwa, yamkini una tatizo ambalo mwanadamu mwingine hajui. Yamkini hata mke wako hajui, yamkini hata mume wako hajui, yamkini hata watoto wako hawajui. Ni kweli unaheshimiwa sana, lakini bado unalo tatizo, lakini bado unayo shida. Jioni ya leo nimekuletea habari njema. Yesu ni habari njema, Injili ni habari njema. Nataka nikwambie jioni ya leo, ikiwa utasikia maneno haya, umkimbilie Yesu, umfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna wengine wanaonewa na wachawi, kuna wengine wanateswa mbalimbali, wana mateso ya kila aina. Ni kwa sababu tuko chini ya jua ambao dunia hii imelaaniwa kwa sababu ya uovu unaotendwa chini ya jua.
Mwanadamu, huwezi kuishi bila Mungu, huwezi kuishi bila Yesu, huwezi kufanya jambo lolote bila Yesu. Ninakwambia mtu wa duka moja na yeyote anayesikia mbali na hapa, huwezi kuishi bila Mungu, huwezi kuishi bila Mungu, huwezi kufanya. Ni kweli unaweza ukaniambia mbona nimefanikiwa, unaweza ukasema mbona nalima napata mazao. Ni kweli kabisa, hata jemedari alishinda, hata jemedari alikuwa mkubwa, alikuwa ni hodari wa vita, lakini alikuwa na tatizo la ukoma, alikuwa na shida katika maisha yake. Siku moja, kipindi kimoja aliyekuwa ametekwa, ambaye alikuwa toka katika nchi ya Israeli, alikuwa kwa nyumba yake akimtumikia, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angeenda Israeli, angeenda Israeli, yuko mtumishi wa Mungu katika nchi ya Israeli, hakika ukoma wake ungeondolewa. Naamani akapata zile taarifa, zikawa ni habari njema kwake, zikawa ni habari za matumaini, zikawa ni habari za kurejesha afya yake ili aweze kupigana vita sawa sawa. Jamani, ukoma sio mzuri. Wengine vidole vinakatika. Alikuwa na vidole vizuri lakini vimekatika kwa sababu ya ukoma. Lakini maandiko yanaambia kwamba alishinda. Pamoja vidole havipo, lakini alishinda. Lakini alikuwa na tatizo, moyo wake haukuwa na amani. Kama wewe hivi leo ambapo huna amani, ukikaa na watu wengine unacheka kwa nje, lakini moyoni unalia, umeteswa, una mateso mbalimbali. Yamkini unaonewa katika ulimwengu wa kiroho, kuna mateso mbalimbali unayo katika ulimwengu wa kiroho. Wengine wakikuona rahisi kama una amani. Yamkini una pesa, yamkini una mashamba, yamkini una mifugo, yamkini una kila aina ya utajiri, lakini una amani ndani ya moyo wako. Una kilio ndani ya moyo wako, unalia kama vile Naamani alivyokuwa analia kwa sababu ya ukoma. Lakini aliposikia habari njema, akaenda katika Israeli, akakutana na nabii, mtumishi wa Mungu, akampa maelekezo. Alipofika kwa yule mtumishi wa Mungu, yeye akaenda kama vile ujemedari alivyo, akataka kukaa juu ya gari lake, juu ya farasi lake. Elisha akaona huyu mtu ana kiburi, kama hivi leo ambavyo una kiburi kwa sababu ya pesa. Yamkini una bibi mzuri, hata ukitembea unajisikia ufahari. Ni kweli, lakini una mateso. Ni kweli una bwana mzuri, unapotembea unajisifia hata kwa watu, lakini una mateso ndani ya moyo wako. Ni kweli una watoto wazuri, lakini watoto wako wako salama kama utawakabidhi kwa Yesu, kama utakabidhi maisha yako kwa Yesu, hawako salama kabisa. Yeye akasimama juu ya punda lake. Mtumishi wa Mungu, kwa sababu aliona kiburi juu ya yule jemedari, yeye akatuma tu taarifa akasema, mwambieni aende katika mto wa Yordani akajichovye mara 7, aingie 1, 2 mpaka 7, na ngozi itamrudia kama ya mtoto mdogo, na vidole vitaota tena, atakuwa na afya nzuri. Yeye akataka kuleta ubishi, akasema kule kwetu kuna mito mizuri. Alianza kusifia mambo yao, kama mnavyosifia utajiri wako, kama mnavyosifia mambo yako, kama mnavyosifia mambo mbalimbali hapo chini ya jua. Akasema na niambie niende Yordani. Historia inaonyesha hivi, katika mto wa Yordani ulikuwa ni mto wenye maji machafu, na kule Shamu kulikuwa na maji mazuri. Ndio maana alisifia maji ya kwao, alisifia mito ya Shamu. Na lingine akasema, mimi nilijua atatoka nyumbani mwake, acha niguse mahali ambako na tatizo. Yeye atakaponya vile anavyotaka. Kama hivi leo tunapohubiri Injili, hatujaleta dini, nimeleta habari za Yesu. Sijaja kuhubiri dini ya mtu. Kama dini ingeweza na msaada wote, Yesu asingekuwa na sababu ya kuja duniani. Dini zilikuwepo, lakini hazikuwa na msaada kwa mwanadamu, hazikuwa na msaada kwa wanawake, hazikuwa na msaada kwa wanaoonewa. Yesu alipoona mateso, akaamua aache enzi yake, aache utukufu wake.
Akaja duniani kwa ajili ya mateso ya wanadamu waliokuwa nao. Hebu wewe fikiria, wewe mwenyewe ni shahidi. Hata majuzi majuzi tumesikia vyombo vya hapa nchini vikitangaza kwa habari ya mtoto mwanafunzi aliyetekwa, na wale waliomteka walikuwa wanahitaji pesa, pesa, pesa. Shina la mabaya yote ni kupenda pesa. Pesa imetoa utu wa watu. Watu wanaua watu ili kutaka pesa, wanaua watoto wao ili kutaka pesa, wengine hata wake zao wanauliwa ili kupata pesa. Pesa, shina la mabaya yote ni kupenda pesa. Wewe mwenyewe ni shahidi, unasikia watu wanatekwa, wasichana wengi wananyanyasika katika nchi za Uarabuni huko kwa hao kina mama mdogo. Wengi wanateswa, ni wasichana wetu tuliowazaa, lakini kwa sababu ya ugumu wa maisha wanatoka kwenye nchi wanaenda nchi nyingine kutafuta maisha, wanakutana na watesaji. Wewe mwenyewe unaona vyombo vya habari, inasikitisha, inaonyesha ulimwengu umeisha, inaonyesha Yesu yu karibu kurudi. Yesu yu karibu kurudi mara ya pili, yu karibu kurudi tena mara ya pili. Anarudi kuchukua waliomwamini, waliomkabidhi maisha, waliomfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Huwezi kuwa salama yetu na mali, huwezi kuwa salama, pesa haiwezi kuweka salama. Kuna wakati mwingine mambo yanazidi, unaweza kuwa na pesa na isikusaidie. Kuna wakati utakuwa na pesa nyingi lakini haiwezi kusaidia. Ninakumbuka katika kijiji changu nilichotoka, walikuwepo majambazi sugu, walikuwa na silaha kali, walitesa jamii yetu. Tulilala usingizi macho, tulitamani hata wafe, tulitamani, tuliita hata serikali iliwatafuta, lakini iliwakosa. Lakini ilifika wakati walikamatika kama kuku. Tunaishukuru sana serikali, walijitahidi wakawatafuta wakawakamata wa majambazi, lakini kuna wakati walikuwa wanatembea na pesa ya kuonga ili wakikamatwa waweze kutoa. Ilifika hatua hawakuweza tena, pesa yao haikuwasaidia tena. Kwa hiyo jioni ya leo, wewe ambaye umesikia maneno haya, usifanye moyo wako mgumu. Yesu yu karibu kurudi. Nimekuletea habari njema, nimetumwa na Mungu, nimenena maneno haya ili nikuletee habari njema. Injili ni habari njema kwa kila aaminie. Neno la msalaba kwa tunaokolewa ni nguvu ya Mungu, ni uweza, ni amani, ni afya. Yamkini umenisikia na unatamani kumkabidhi Yesu, unatamani mfanye Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatamani kuokoka.